Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu awamu ya pili. Baada ya kuchukua mapumziko ya takriban mwezi mmoja na kujitathmini, tunazidi kuelimishana ewe mwanajamii kwa masala tofauti tofauti ambayo yanatuathiri sisi katika jamii ili tupate kujengana, na zaidi tunatumia miwani ya kisaikolojia katika huu kuelimishana. Ewe mwanajamii, leo ningependa kwa uchache kuzungumzia hili swala la kuishi jana. Jana ni imepita. Sisi sote tuko na jana. Ama tukifasiri tunasema past. Kitu ambacho kishapitika, maisha ambao tushayapita. Na sasa tuko sasa, kuna jana, kuna sasa na kuna kesho. Sisi wengi katika jamii tunaishi jana. Tunaangalia yale mazuri na mabaya ya jana, na ile jana yetu basi inaathiri leo yetu na baadaye inakuja kuathiri kesho yetu. Tuliangalia hili swala kwa mara mbili. Kuna wale watu ambao jana yao ilikuwa ni jana njema, walikuwa jana yao ilikuwa na mafanikio chungu nzima, lakini yale mafanikio, ewe mwanajamii, yalikuwa ni ya jana. Mafanikio ya jana yalipita, mafanikio ya jana yaliisha. Wingi sisi katika jamii tunazungumzia kuhusu mafanikio ambayo wazazi wetu walipata, mafanikio ya mababu zetu, mafanikio ya watu ambao pengine hata ni we mwenyewe yalikupitikia jana pale ulipokuwa uko na kazi nzuri. Babu yako ile mali aliyokuwa akimiliki, lakini mali ile haiko tena. Ile kazi nzuri ambayo ulikuwa uko nayo, lakini saa hii hunayo tena. Yale maisha mazuri ambayo ulikuwa ukiishi jana, lakini hunayo tena. Sasa hiyo ni shida kubwa katika jamii yetu pale ambapo tunajikita sisi kwa kuishi katika ndoto ya jana, ndoto ambayo imeisha. Na wakati huu ukimwangalia yule mtu anaishi katika dhiki, yule mtu pengine mambo yake yamemwendea mrama, lakini bado yanahadithia zile yale mazuri ya jana. Kwa hivyo hana nafasi wala hajipi muda wala hajisukumi kujitathmini wakati ule wa sasa ili apate kujenga sasa yake na kesho yake. Kwa hivyo hii tunaiita mindfulness katika counseling. Wakati ambapo ujiulize kwa kina sasa yako iko vipi, ili upate kuboresha ile sasa yako na uboreshe ya kesho. Kwa hivyo yale mazuri ambayo baadhi yetu walikuwa nayo jana na ambayo yamefifia kwa sasa, ni muhimu ukubali kwamba yale yaliisha na ni wakati wa sasa kufungua ukurasa mpya. Kama ni ufanisi katika biashara ambao ulikuwa nao lakini hunao tena, kama ni ufanisi wa kazi kubwa uliokuwa nayo na sasa hunayo tena, kama ni ufanisi na urathi ambao wazazi wako walikuachia lakini sasa hii hunao tena, basi ni muhimu na wewe sasa uanze safari ya sasa ili ujitengenezee sasa yako na kesho yako. Wacha kuishi jana, jana ilipita. Kwa hivyo wengi katika jamii sisi hapa tunaishi jana na tunakataa kujipinda na kujisukuma na kujipeleka mbele ili kesho yetu iwe bora na sasa yetu iwe ni sasa ya kuridhisha. Halafu kuna wale ambao walipatikana na matatizo katika maisha yao ya jana, walipata na maudhiko, walipatikia na mitihani katika maisha yao ya jana. Pengine waliondokewa na wazazi, pengine walikuwa hawana fedha, waliishi katika hali ya umaskini au lolote la bughdha ambalo likupitikia jana yako, basi ile jana yako isiwe ita tunasema define ama itaonesha leo yako itakuwa vipi. Ya jana yalipita. Ikiwa ulikuwa na katika ndoa ya taharuki ama uliishi maisha ya dhiki, yale yalipita. Kile kitabu kilifungwa kitambo. Sasa ni wakati wa kufungua ukurasa mpya na kuishi sasa na kujipangia.
Kesho. Kwa hivyo katika jamii sisi tunajiweka katika miavuli ya matukio yaliyotokea jana, hatujitahidi. Ima jana ilikuwa ni nzuri ama jana ilikuwa ni mbaya, madhali wewe ni binadamu bado inaishi katika hii dunia. Ewe mwanajamii, jikusanye, ujiinue, ujisukume, ili sasa yako na kesho yako iwe ni leo na kesho ambayo itakufurahisha kwa njia yoyote ile. Ikiwa kupata elimu wakati ule, itafute sasa. Ikiwa biashara wakati ule ilikuwa ni nzuri alafu ikaharibika, basi istawishe tena. Ikiwa ni watoto hawakusoma vizuri jana, basi jitahidi kwa sasa. Kwa hivyo ewe mwanajamii, tuache kuishi jana na tuendelee na kuishi sasa na tujenge ya kesho. Kumbuka, ukiviona vaelea jua vimeundwa. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha. Shukran.